Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi faddala al-ummata al-muhammadiyya ala sa'iri al-umami karaman minhu wa fadlan wa ta'yida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu Islam, tutambue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaujalia kwamba kuwa ni umma bora kwa jambo ambalo ameupa huu umma. Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa jambo ambalo limefanya kwamba umma wa Muhammad kwa umma ni bora ni kile kitendo cha wao kusimama katika kukatazana mabaya na katika kuamrishana mema. Kwa kila mmoja katika umma huu, ili awe na ubora ule ubora ambao umma, basi anatakiwa aamrishe mema na anatakiwa akataze mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hili ametufahamisha namna ya kutaamal na kukaa na uovu kwa kutuambia, man raa minkum munkaran, yeyote ambaye atakayeona uovu falyughayyirhu biyadihi, basi auondoshe au aubadilishe kwa mkono wake. Yani mtu kaona jambo baya limetokezea, akawa ana uwezo wa kuondoa ule uovu kwa mkono wake, kwa kufanya jambo fulani, ule uovu kaondoka, basi afanye lile jambo. Waman lam yastati', ikiwa atashindwa, fabilisanihi, basi kwa ulimi wake azungumze, aseme jamani, jambo fulani alilofanya sio zuri, Mungu halipendi hili, haram. Aseme, akemee kwa kuwafahamisha watu na kuwaelekeza kwa jambo fulani si jambo zuri. Waman lam yastati', na atakayeshindwa kwa ulimi, fabiqalbihi, basi kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, hiyo ni udhaifu wa imani. Yani mtu akishindwa kuondoa kwa mkono wake na akashindwa kusema kwa ulimi wake, labda hali hairuhusu, basi kwa uchache anatakiwa achukie ndani ya moyo wake ule ubaya na aoneshe kwa watu kama mimi huu ubaya siupendi. Kama labda akakaa sehemu fulani kuna nyimbo labda au kuna munkar fulani, kuna munkar unafanyika, kuna ubaya unafanyika, watu wanafanya shere Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanamtukana Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanafanya maskhara katika sunna za Mtume sallam, lakini wao ukashinda kuongea, ukashinda kuondoa ule uovu, basi uchache uchukie lile jambo. Na dalili kwamba wewe umechukia ni kuondoka ile sehemu, kusema ya Rabbi, mi hapa kwa hali iliyopo siwezi kuondoa kwa mkono, wala siwezi kusema kwa sababu hali yangu hii hainiruhusu hapa, lakini mimi ya Rabbi hili jambo silipendi, lakini kuondoka. Kwa kuondoka kwako ile sehemu ni dalili kwamba wale ni message kwa wale watu kwamba hili jambo mnalofanya mimi silipendi, halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi naondoka. Kwa hiyo hii itakuwa tayari kwamba wewe umeondoa uovu kwa umoyo wako. Ingelikuwa sisi duniani hapa tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya kama Uislamu unavyotutaka, basi mambo mengi katika jamii zetu yangelipungua. Kwa kuwa jambo hili sisi tumejiweka mbali kwamba kila mmoja anaona kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi ya ustadhi fulani au ni kazi ya shekhe fulani au ni kazi ya kitengo fulani, lakini mimi ubaya na kuamrisha mema na kukataza mabaya hayanihusu. Sasa mimi sijasoma dini wala mimi siyajui. Dini inamtaka kila mmoja amrishe mema na akataze mabaya kwa mujibu wa elimu yake. Yani mtu baba yupo nyumbani lakini wanawe hawasali, anasema mimi si kazi yangu, kazi hii ni ya mwalimu kuwafahamisha watu wangu kusali. Ikiwa mzee anakwenda kusali lakini mwanawe analala alfajiri hasali, anasubiri mwalimu wa madrasa aje kumfahamisha mwanawe. Hii mzee kumwambia mwanangu kwenda kusali ni kuamrisha mema, au mwanawe afanye jambo baya, mwanangu hili usifanye jambo hili sio zuri, hii ni kuamrisha mema. Au mtu rafiki yake anamkuta anatukana, amfahamishe kutukana si jambo zuri. Au rafiki yake labda hasali, amfahamishe tukasali. Ingekuwa sote jamii, kila mmoja anaumia kwa mwenzake kwamba afanya jambo baya na anamkataza, basi mambo mengi duniani mabaya yangelipotea, yangebaki machache tu na wale wakaidi ambao hawataki kufahamishwa. Lakini tutambue ya kuwa kwamba Uislamu na Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha sisi kwamba tukataze mabaya na tuamrishe mema, haimaanishi kwamba ukiamrisha mema kwamba lazima watu wafanye, au kukataza mabaya lazima watu wakufuate unayowafanya. Hapana, Uislamu utuamrisha kwamba tufikishe, lakini kuwafanya watu kufuata lile jambo Kwa kuacha ule munkar au kwa kufanya ule mema, hii si kazi yetu, hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba na Allah subhanahu wa ta'ala, balligh ma unzila ilaika, fikisha. Yeye kaamba Mtume afikishe tu kwamba hili haramu, hili Allah alipenda, hili hivi, hili hivi, hii ni wajib, hii ni makruh, hii jambo fulani, hii ni wajibu wetu. Kwa wajibu wa kila Muislam, maadamu jambo fulani analijua kwamba hii ni munkar, huu ni wema, ni wa kufahamisha wenzake ili apate ule ubora wa ummati huu. Lakini ikiwa kila mmoja anasema kazi hii si yangu, basi itakuwa machafu na uovu utajaa. Lakini vile vile watu wengi watakuwa wana uvivu katika kufanya kheri, sababu hakuna anayewasisitiza na kuwahimiza katika kufanya jambo la kheri. Kwa ndugu Waislamu, tuwe imara, tuhimizane katika kufanya kheri, na vile vile tuhimizane katika kutofanya mambo mabaya, na kila mmoja awe ampende mwenzake kwa kumwamrisha mazuri na kumkataza mabaya. Ndio huu rafiki ambao utakaodumu mpaka siku ya Kiyama. Allah anasema hal akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, yani urafiki wote huu duniani utakufa na utakatika, isipokuwa wacha Mungu ndio ambao urafiki wao utadumu. Kwa ikiwa mtu na mtu wanapendana, marafiki baina yao kwa wao, ili urafiki wao udumu, utakuwa urafiki huu ufungamane na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na waamrishane mema na wakatazane mabaya, ili urafiki wao udumu mpaka siku ya Kiyama, na vile vile katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala urafiki ule udumu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.